Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tuko katika funga, yaani Kwaresima, na katika Kwaresima hii basi usiache kujipatia thawabu yako. Leo tunaendelea sasa katika kuangalia fadhili au thawabu tunazopata katika kufunga. Thawabu tuko tunaangalia namna ya kufunga. Sasa Yesu anataka kuonyesha kwamba mtu ukifunga kwa mtindo huu utapata thawabu, ukifunga kwa mtindo mwingine hutapata thawabu, hutapata thawabu. Sasa kitabu kinachotuongoza ni Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Anaposema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, nawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aonaye sirini, na Baba yako aliye sirini atakujazi. Amen. Katika kipindi kilichopita tulitazama ufungaji wa kinafiki. Unafiki ni kujipendekeza, ni kujionyesha. Lakini leo sasa tunaangalia ufungaji wenye thawabu, ufungaji unaoleta thawabu ambao Yesu aliuagiza. Nao ni huu, anasema bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, nawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, tena Baba yako aonaye sirini atakujia, atakaye kujazi, yani atakupa fadhili, atakupa thawabu. Angalia namna nzuri ya kufunga. Anasema bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani. Maana yake utaoga ukicha asubuhi, unaoga zako vizuri, unajipaka mafuta yako vizuri kichwani. Halafu ukishamaliza basi, toka nenda kazini kwako, nenda kwenye shughuli zako. Ili usionekane na watu kuwa unafunga, hakikisha unakuwa smart. Yaani uso wako usiwe mkavu, usiwe uliojikunja kunja wala uliopauka. Utaweka mafuta vizuri, utanawa vizuri. Kama hutaoga lakini nawa vizuri uso wako, piga mswaki vizuri, ipake mafuta vizuri, vaa vizuri, toka nenda kazini, endelea na mambo yako. Wala watu wasigundue kwamba wewe uko kwenye mfungo. Utaongea nao vizuri, yaani mambo yote vizuri kabisa, mpaka kutwa nzima inaisha bila watu kujua wewe umefunga. Hiyo ndiyo Yesu anayoitaka. Hiyo ndiyo funga ambayo Mungu anakupa thawabu. La sivyo utakuwa kama wafungaji wa unafiki. Lakini funga hii ukiifuata utabarikiwa sana. Maana yake ni kwamba kila asubuhi hakikisha umejiweka vizuri, unatoka zako, unaenda kwenye shughuli zako za kawaida zile zile. Basi, lakini wewe unamuomba Mungu huku umefunga, huli hunywi siku hiyo, na mtu hatajua kwamba huyu hajala wala hajanywa, maana atakuona huko kama wao, unaendelea na kama kawaida kabisa. Hiyo ndio funga ambayo itakupa thawabu. La sivyo ukianza kusema jamani mimi nimefunga, jamani, hiyo haitakiwi. Hiyo hapana. Mungu peke yake aliye sirini na Baba yako anayeona sirini, Biblia inasema atakujaza. Atakujaza nini? Atakujaza thawabu. Kumbe katika kufunga kuna thawabu. Je, ungependa hiyo thawabu? Mimi naitamani hiyo thawabu. Kitu muhimu ni kuzingatia. Kwa hiyo asubuhi, siku ya kufunga, Yaani fanya vile vile, ikiwezekana hata wa nyumbani mwako wasijue, ikiwezekana. Kama itakuwa ngumu basi waambie, maana ni wa nyumbani mwako, lakini wale wa nje wasijue kwamba wewe unafunga, wasijue wewe kama unaishi peke yako, basi ni wewe na Mungu wawili tu ndio mtakao kuwa mnajua funga yako. Mungu anajua na wewe mwenyewe unajua. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie, funga vizuri, upate thawabu yako. Tukutane tena katika kipindi kijacho, na Mungu wa mbinguni awe upande wako. Nikuombe jambo moja, usiache kusubscribe, kulike na comment. Kwa njia hiyo utakuwa umeniunga mkono katika huduma hii. Kwa njia hiyo tu ya kusubscribe na kugonga kengele, kubonyeza kile kengele pale, yaani wewe utakuwa umeniunga mkono barabara, na huduma hii itakuwa imeungwa mkono vizuri kabisa, na Mungu wa mbinguni atakukumbuka kwa sadaka yako hiyo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.